Jopo la wanawake wa Kiislamu wilaya ya Masasi wameonyesha jitihada kubwa zilizowashinda wengi katika wanaume. Ni kile walichokifanya kuwasafirisha mashehe kutoka umbali mrefu mpaka kufika katika wilaya ya Masasi, na miongoni mwa mashehe ambao wamewaleta ni Sheikh maarufu Mselem Ibn Ali katika kituo cha Ummahati kwa Bizena, Sheikh Nurdin Kishki. Huyu alikuja katika msikiti mkubwa wakati wa msikiti wa ghorofa Masjidi Huda, akatoa hutuba mzito katika msikiti mkubwa wa wilaya Masasi.
Kwa sababu hawana pesa. Ngoja msimu wa korosho uingie, ngoja avune, ngoja avune magunia, ngoja auze, ngoja apate mabunda. Jamaa kule anasimama, anataka demu, anataka mwanamke.
Furaha kwa watu wa Masasi ilikuwa kubwa mno kiasi kwamba kila mmoja akatamani kupiga naye picha, lakini halikufanikiwa hilo kutokana na wingi wa watu. Shekhe akapanda juu ya gari yake akawaombea dua wakazi wa Masasi,
Awaepushe na msiyotaka, awapambe kwa siha na afya njema, ampe kila mmoja wenu anachokitaka, afungulie milango yote ya kheri, azifunge milango zote za shari, akufungulieni milango ya riziki, akufungulieni milango ya baraka, kama alivyotukutanisha Masasi leo, atukutanisha akhera katika pepo Firdaus pamoja na mtume wetu Muhammad. Kila aliyeoa Allah ampe upendo katika ndoa yake, asiyekuwa na kizazi Allah ampe kizazi, mabachela wote Allah awape wake wema, awafungulie milango ya riziki. Ninawapenda kwa ajili ya Allah na tuko pamoja kwa ajili ya Allah. Takbir! Takbir! Assalamu alaikum.
lakini pia akaiambia Kalela Online TV kuwa yeye yupo Masasi kwa ajili ya Allah na Kalela Online TV iwe kwa ajili ya Allah.
Kalela Online TV popote pale ulipo. Kalela Online TV popote pale ulipo, tuko Masasi kwa ajili ya Allah. Na siku zote na wewe uwepo duniani kwa ajili ya Allah. Dunia ni mapito.
Siku iliyofuata akazungumza na wanawake wa Kiislamu akafanya harambee kwa ajili ya kituo cha wanawake maendeleo Masasi.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Na baadhi yenu, si wote, mkipendeza siku mkipiga vitu mmependeza, baadhi yenu, si wote, basi mujue mnatoka kuna shughuli. Uongo kweli? Mpaka watoto wenu wanajua kwamba mama leo anatoka, na wengine wanakuuliza mama unaenda wapi leo? Akina mama wa Kiislamu wa wilaya hii ya Masasi, wa ma adraka ma Masasi, pamoja na akina baba waliopo na mimi meza kuu kwa nafasi zao mbalimbali. Awali yoyote naomba niwaamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya baraka, maamkizi ya watu wa peponi na maamkizi ya amani. Niwaambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mhoselelia kinoshukuru sana, nimeshakuwa mmakuwa uongo uongo, na hapo nimekaa siku mbili tu, nikikaa wiki itakuwaje? Hata dawa naisema kimakuwa uongo uongo. Kwa kweli nina furaha isiyokuwa na kifani. Katibu wangu aliponiambia pale tulipoakhirisha tarehe 14 na mwisho wa mwezi huu nina ugeni Kwangu pale Dar es Salaam, jiji la gharama, mwanzo wa mwezi unaokuja nitasafiri safari ya nje takriban mwezi mzima. Nikamwambia navyoona hii safari ya Masasi bora tuifanye mwakani baada ya Ramadhani. Alinirudia siku ya pili nyumbani kwangu, anasema bana, huko kuna vilio. Nikasema kama Allah kapanga nitakwenda. Sinaga tabia ya kubagua wala kuchagua. Nimeenda Tanzania nzima kasoro mkoa wa Ruvuma tu. Lakini huwa siendi kwa ujanja wangu, bali ni Mola wangu ndiye anayeniongoza na kunipangia. Tukatia nia, tukamwomba Allah ajalie tarehe 20 ambayo ilikuwa ni Alhamis tuweze kufika hapa. Alhamdulillah, yale niliyokuwa nikiambiwa na katibu juu ya shauku na hamu ya Waislamu wa Masasi kwangu na kwa da'wa kwa ujumla, hakika nimeishuhudia. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi mlioniita mkanialika, hayo yote ayajalie yawe katika mizani ya hasanati zenu, bila ya kutusahau na sisi ambao tumetoka kilomita 600 kutoka Dar es Salaam hadi Masasi. Nafasi mlionipa ni nafasi ya mgeni rasmi, lakini naomba kwanza nianze kuzungumza kidawa kama shekhe na kama mlinganiaji, kisha huko mwishoni nimalizie kama mgeni rasmi. Kwa mkusanyiko huu napaswa nitoe nasaha na wasia wa akina mama wa Masasi. Nasaha zangu fupi zinasema: wasia 5 kwa akina mama wa Masasi. Leo nimekuleteeni wasia wa aina 5, ambapo naamini mkishikamana na nyasia zangu hizi, hakika tutafaulu mbele ya Allah hapa duniani kisha akhera. Wasia wangu wa kwanza, na kuhusieni mushikamane na tauhid. Tauhid maana yake kumpwekesha Allah, kama kuabudu, kumwabudia peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Kama kuomba, muombeni peke yake pasina kumshirikisha kitu chochote. Kama kuomba kinga, tuombe kinga kwake peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Kama kutegemea, tumtegemee yeye peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia ndani ya Qur'ani tukufu, kila tunachokifanya tufanye kwa ajili yake na wala sio kwa ajili ya viumbe wake. Na tukae tukifahamu ya kuwa malengo makuu ya kuumbwa kwetu ni kumwabudia Allah peke yake. Allah anasema katika suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waje waniabudie mimi tu. Akatwambia tena, Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Na mwabudieni Allah peke yake na wala msimshirikishe na kitu chochote. Katika Suratul Bayyina anasema wama umiru illa liya'budu Allah, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudie Allah peke yake kwa kumtakasia dini. Hivi ndivyo tunavyotakiwa katika Uislamu, na tujiepushe na dhambi ya kwanza kwa ukubwa mbele ya Allah ambayo ni dhambi ya shirki. Madhambi ni mengi sana akina mama, na madhambi makubwa ndo mengi zaidi. Lakini Allah ndani ya Suratul Furqan anatuambia katika madhambi makuu yote, dhambi nambari moja kwa ukubwa ni mtu kufanya shirki au ushirikina, na dhambi nambari mbili ni mtu kuua, na dhambi nambari tatu ni mtu kuzini. Allah katika Suratul Nisa mara mbili anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah hayuko tayari kumsamehe yule atakayefanya dhambi ya shirki, akawa anafanya shirki duniani, akafa na dhambi ya shirki, hakuwahi kuiacha dhambi ya shirki, hakuwahi kutubia, amekufa akiwa anafanya shirki, huko akhera Allah hatomsamehe madhambi yake. Lakini duniani mtu hata afanye shirki vipi, siku akisema leo natubia kwa Mola wangu na naacha dhambi ya shirki, Allah atampokea na kumsamehe makosa yake yote. Sasa ni yupi ambaye hatosamehewa? Ni yule ambaye ataendelea na mambo yake mpaka anaingia kaburini, hakuwahi kuacha na hakuwahi kutubia. Huyo hana msamaha mbele ya Allah. Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu, tujiepushe na dhambi ya shirki. Shirki ni neno pana, maana yake ni kumjalia Allah kuwa na mshirika, kumjalia Allah kuwa na mwenza, kumjalia Allah kuwa na mfano, wakati yeye mwenyewe ndani ya Qur'an anasema hana mfano wa kitu chochote, hana mwenza wake, hana msaidizi wake, na yeye ndiye wa pekee. Katika dhambi ya shirki, kuapa kwa jina lisilokuwa Allah ni shirki. Leo Waislamu wengi tukiapa, unasikia mtu anakwambia mama yangu vile, umeshafanya shirki. Kwa sababu Mtume anasema man kana halifan falyahlif billah au liyasmut, anayetaka kuapa basi na aape kwa jina la Allah tu au anyamaze. Unamsikia mtu anakwambia na dini yangu ya Kiislamu, anaapa kwa dini, shirki. Na msikiti wa Ijumaa uko mbele yangu, shirki. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho ya dini yetu inatuambia unapotaka kuapa uape kwa jina la Allah tu na sio kwa kitu chengine. Zamani tulipokuwa wadogo huko Dar es Salaam, jiji la gharama, Wilaya ya Temeke ambako ndiko nilikozaliwa na ndiko nilikolelewa. Tulikuwa tunaapaga kiapo cha kitoto, si mpaka leo kiapo hicho kipo na nadhani kipo, watu wazima wanafanya. Unaona kidole cha shahada hichi? Kinachukuliwa kwanza, unalamba kidogo nini? Mate, si unalamba unapeleka si kwenye mchanga alafu Kiapo hicho kipo hakipo? Nimekipatia, nimekikosea? Hebu tutumie akili ya kawaida. Haya. Ndo nini? Hebu niambieni ndo nini? Unajichinja? Sio sawa. Unapotaka kuapa useme wallahi, namwapia Allah, naapa kwa jina la Allah, naapa kwa yule aliyeniumba, naapa kwa yule aliyeumba dunia, naapa kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Allah peke yake ndio umfanye kuwa shahidi wako na ndio umshuhudishe. Katika shirki vile vile, akina mama kuvaa hirizi, kuwavalisha watoto hirizi. Kwa nini tuvae hirizi? Tunaamini itatukinga. Uislamu kwani unasemaje? Kinga inapatikana wapi? Ndani ya Quran. Qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga kwa Mola anayeondoa kiza cha usiku na kuleta mwangaza wa alfajiri. Qul a'udhu birabbil falaq, akina mama wa Kiislamu ni kinga kubwa sana. Ukisoma kila siku asubuhi kabla ukishaamka, qul wallahu mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Kama suratul Fatiha pia unaongeza, ni sura tukufu kweli kweli, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho mara tatu. Asubuhi ukiamka, usiku wakati unalala, hakuna cha mwanga wala babake mwanga atakayekuweza. Kwa hiyo ni makosa Muislamu kujikinga kwa kitu chochote kinyume na maneno ya Allah na majina yake na sifa zake. Lakini katika shirki, kupenda kukimbilia kwenda kwa waganga wa kienyeji, sio kwa minajili ya kupe dawa za mitishamba. Kwenda kuchukua mitishamba dukani kachemshe kanywe, sio dhambi. Lakini nimekuja wazee, nimekuja wazee, tawile tawile wazee. Haya, unasemaje? Haya, unaambiwa ukiingia hapo unaingia reverse reverse. Unajua reverse reverse, kinyume nyume unatembea Muislamu, na ukitoka kinyume nyume. Haya, shida na matatizo kwambia nimeshajua tatizo lako, mkwara tu, uongo. Ile ni biashara, watu wamekosa kazi kina mama. Ndio maana mkitoka hapa lazima muagizwe misosi, mahanjumati. Kalete kuku, uongo kweli? Kalete mbuzi, uongo kweli? Na mchele, uongo kweli? Wameshawahi kusema kalete kisamvu, kalete mchicha, kalete dagaa. Wana maana gani? Wanataka kuku, mbuzi na nini na mchele. Yaani nyie ndio mnawaweka mjini, mnawalisha. Utamkuta Muislamu ana muda mrefu hajawahi kula nyama ya mbuzi. Hata siku ya Idi hachinji, hana uwezo anasema. Lakini akishaagizwa na mganga wake atasema nitakopa, nitanyang'anya, nitaiba mbuzi, lazima nimpeleke mwenzangu nikasafishwe, nina nuksi. Unampelekea mtu nyama ya mbuzi, we mwenyewe una miaka hujala mbuzi. Ni watu waliokaa wanahitaji kula misosi ya watu, wapo kwa ajili ya matumbo yao. Na kama kweli wana uwezo wale, mbona wao wenyewe pangu pakavu tia mchuzi? Mbona wao wenyewe wana hali ngumu? Wakiambiwa hivyo, oh, mganga hajigangi, wanajihami.
Uongo. Ni wazee wa misosi. Wakati nakuja sasa, mashekhe, nikwambieni jambo nisiwaambie. Wakati nakuja kwenye mitandao yangu ya kijamii, kanitafuta Muislamu mmoja asema, shekhe, simjui, tukatuma message kwenye mitandao. Shekhe, nashukuru unaenda kwetu huko Masasi shekhe. Mimi niko mbali, ningelikwepo wallahi ningekuja uliko. Mwanamke mwenzenu huyo. Shida ya wanawake wenzetu wa Masasi, sio wote, baadhi yao wana tabia ili wawashike waume wanaenda kuwatengenezea mambo mambo ili mwanaume asifurukute. Nani aliyekwambieni kwamba mume anarogwa kwa uchawi? Eti unamfunga. Mtume anasema man sahara faqad kafara, atakayefanya uchawi amekwisha kufuru. Na Allah anasema wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Hii ni sura ya pili Al-Baqara aya nambari 102. Wala Nabii Suleimani hajakufuru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa nini mashaitani wamekufuru? Wanawafundisha watu uchawi. Mwanaume hashikwi kwa uchawi bibie. Uchawi ni katika madhambi saba yenye kuangamiza, Mtume kasema. Mwanaume anashikwa kwa huduma. Na kuulizeni kina mama wa Kiislamu, mara yako ya mwisho kupendeza mbele ya mume wako lini? Siku ya harusi ukapambwa, ukapakwa mahina na mapiko, ukapakwa na malipstiki, mapoda, umependeza, umekuwa kama mzungu. Baada ya hapo bye bye, kwaheri kupendeza. Na baadhi yenu, si wote, mkipendeza siku mkipiga vitu mmependeza, baadhi yenu, si wote, basi mujue mnatoka kuna shughuli. Uongo kweli? Mpaka watoto wenu wanajua kwamba mama leo anatoka. Na wengine wanakuuliza, mama unaenda wapi leo? Mtoto mwenyewe anajua mama angu hapendezagi, havaagi vizuri, hajipaki mazagazaga kusasa yale, hajipodoi mpaka aende kwenye kitchen party au aende kwenye shughuli au aende kwenye harusi. Mwanaume atakupenda? Kila akirudi nyumbani mumeo anakukuta una dera ina viraka 200. Chumbani kwake akiingia hujatandika, hujafukiza, hapavutii. Katikati ya kitanda kuna pempas ya mtoto. Baada ya kumvua pempas ukajisahau ukaweka kitandani. Ukimpokea mlangoni umekamata miko kwa pani, karibu mme wangu. Akikusogelea unanuka moshi na vitunguu saumu. Sasa ile umkamate, unajua huyu ndo anaingia muda huu, unaenda bafuni, unakoga, unajipamba, unavaa mavazi yako mazuri, unapaka mapoda, mashedo, manini, mawanja. Akiingia ndani anakusahau. Kwa nani huyo? Mimi mke wako. Hatoki nje. Lakini baadhi yenu mpaka mnalala na juba kitandani. Akitoka nje hapa mtaani hapa, stendi hapa, kulia binti kapiga kimini, anaona mapaja wazi. Da, mimi nyumbani kwangu sivaliwi hivi. Kwa hiyo yule anamvutia. Kuanzia leo nakwambieni, nendeni mkanunue vitopu, viskin tight, night dress mkanunue. Ubwana wakati anakaribia, unakwenda unajipanga, akikukuta ndani umempigia kaptura, hatoki. Hahitaji uchawi huyo. Mna uwezo wa kuwazuzua wanaume mkawashika vichwa wasione wasisikie ila nyinyi. Akukute nywele umezichana, Siku hizi kuna pasi za kupiga nywele, mnazijua? Chukua zile pasi, piga pasi nywele, sio haramu, zinanyoka, zimelala hivi. Akikaa kwenye daladala, mbele yake kuna binti kapiga pasi, nywele zake zimelala, zimeangukia kwenye mgongo. Mkewe siku zote anasuka reli za kwenda Kigoma. Siku zote unasuka tu, siku nyingine ziachie nywele hizo. Kwa hiyo wanaume hawarogwi kwa uchawi, wanarogwa kwa mambo. Mmenielewa? Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, kina mama, tushike tauhid na tuachane na masuala ya shirki, kwa sababu tauhid ndio itakayotufanya siku ya kiyama tuingie peponi, na shirki itatufanya tusiweze kuona pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia wangu wa pili, shikamaneni na swala tano. Muonekano wenu wallahi mmenifurahisha sana, nyote mnajisitiri, mnavaa juba. Na kwa taarifa yenu, mavazi mliyovaa haya majuba ndio mavazi walikuwa kivaa wake wa Bwana Mtume Muhammad. Ya ayuha nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na waambie mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na waambie wanawake wengine wa Kiislamu, yudenina alaihinna min jalabibihinna, wajiangushie vizuri mashungi yao, wavae majalbab, majuba. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina, wakifanya hivyo watajulikana haraka watakapoonekana kwamba hawa ni wanawake wa heshima, hakuna atakayewakera, hakuna atakayewaudhi, wala hakuna atakayewachokoza. Pamoja na hayo, swala ni muhimu sana. Swala kina mama ndio uti wa mgongo wa Uislamu, na swala ndio mama wa ibada zote, na swala ni nguzo kuu ya Uislamu. Mwenye kuisimamisha amesimamisha Uislamu, mwenye kuiacha ameubomoa Uislamu. Na Bwana Mtume anasema awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyamati as-salah, cha kwanza utaulizwa swala katika faili lako. Katika faili lako kama hakuna swala, faili lote linafungwa, linawekwa pembeni. Mwekeni pembeni, huyu ameshaanza kufeli katika swali la kwanza. Swala, ibada ya swala. Mwanamke wa Kiislamu wakati gani haruhusiwi kuswali? Nyinyi mnajua pale mnapopata zile ada zenu, basi. Kinyume chake lazima tuswali, hata kama unauma maututi. Wanawachuoni wanasema ikiwa akili imekuruka hapo huruhusiwi kuswali, lakini unauma, upo kitandani, akili unazo, fahamu unayo, unaambiwa watoto wako wakutawadhe, wakupake maji usoni, mkononi, masikioni, kichwani, kama vile udhu wa kawaida, uswali kwa kulala hivyo hivyo. Kwa jambo la pili, akina mama, tuishike ibada ya swala, kwa sababu ni ibada pekee ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakushushiwa kutoka mbinguni, bali alichukuliwa yeye mzima mzima mpaka mbingu ya saba kwenda kukabidhiwa. Wakati huo zilikuwa ni swala 50. Bwana Mtume akapewa swala 50, akashuka nazo, akakutana na Nabii Musa alaihi salam, akamwambia Mola wako amekupa nini? Akasema amenipa swala 50. Akamwambia ummati wako hawatoweza kuswali swala 50, mimi wa kwangu walipewa rakaa 2 asubuhi, rakaa 2 jioni, na wengi walikuwa hawaswali. Ummati wako watakuja kukufuru, rudi kwa Mola wako muombe takhfifu akupunguzie. Bwana Mtume akarudi, Allah akazipunguza. Musa akamwambia bado nyingi hizo, nenda rudi. Zile nenda rudi, mpaka Allah akamwambia ewe Muhammad, kuanzia sasa nazifanya kuwa ni swala 5, na mwenye kuziswali swala 5 nitamlipa malipo kana kwamba ameswali swala 50.
Ni wasia wa pili, tushikamane na swala. Wasia wangu wa tatu, mshikamane, muwe na umoja na mshikamano. Miongoni mwa siri za mafanikio katika ulimwengu huu ni umoja na mshikamano. Allah anasema katika Suratul Anfal, anatuambia Waislamu, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Namtiini Allah, namtiini mtume wake, wala msizozane, wala msikinzane, wala msigombane, wala msipishane, kuweni kitu kimoja. Mkizozana sana mtafeli, nguvu zenu zitapotea na hamtofanikiwa. Na katika mafundisho ya Uislamu katika sura ya 3 Ali Imran, Allah anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni nyote na kamba ya Allah na wala msifarakiane. Umoja na mshikamano, tutakase nafsi zetu. Moja ya magonjwa makubwa ya Waislamu wa zama hizi, si wanawake si wanaume, sio Tanzania bali duniani kote, Waislamu wa zama hizi hatupendani. Uongo kweli? Wakati mwingine unaweza kujiuliza, nani katuroga? Jawabu, hakuna aliyeturoga, tumejiroga wenyewe. Hatuko tayari kufata mafundisho ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu sikilize Bwana Mtume anavyoapa, anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini, wala tu'minu, na wala hamtoamini, hatta tahabu, mpaka mupendane. Hadithi hii nini maana yake? Hadithi hii inatuambia ili tuingie peponi lazima tuwe na imani kamili. Lazima tuwe na imani kamili. Sasa ili tuende peponi, Mtume kasema sharti lazima tuwe na imani kamili. Hebu sema sharti tuwe na imani kamili. Kisha kasema hamwezi kuwa na imani kamili mpaka tupendane. Nini maana yake? Ukimwona Muislamu hampendi Muislamu mwenzake, ukae ukifahamu huyo mwenye chuki hana imani. Laiti tungelikuwa na imani kubwa, imani ingelikuwa juu, tungelipendana, tusingelichukiana. Kwa kuwa imani zetu ni dhaifu, imani zetu zimeporomoka, ndio maana tunachukiana, tunahusudiana, tunamaindiana, tunachongeana, tunaharibiana, tunafanyiana fitna wenyewe kwa wenyewe. Jana nilikuwa nawaambia mashehe wanaume huko msikiti wa Fathi pale stendi, kina Sheikh Isa na wenzake, wanaume wote hawa, jana nilikuwa nazungumza nao. Nilikuwa nawaambia Waislamu wa zama hizi tuna roho mbaya. Nikazungumza lugha kama tatu. Nikasema Wadengereko wanasema ni roho ya kwakele. Hebu sema kwakele. Kwakele. Kidengereko maana yake roho mbaya. Wazaramu wanasema ni roho ya nzopata. Sema nzopata. Nzopata. Roho mbaya hiyo.
Sheikh Kishki ana msemo wake, Tanzania nzima umsemo upati ila kwa mtoto wa Temeke, mtoto wa Dar es Salaam, Sheikh Kishki peke yake. Unaujua msemo wangu? Roho ya kisokorokwinyo. Hebu sema. Waislamu wa zama hizi tuna roho ya kisokorokwinyo. Nikawapa mfano, nikasema kwa sababu niko kusini, niko mkoa wa Mtwara, mkoa unaoongoza kwa korosho, nikasema roho ya kisokorokwinyo ni roho mbaya, roho iliyopinda, iliyonyongorota kama korosho. Korosho ikizaliwa inazaliwa na mwenzake anaitwa bibo. Uongo kweli? Bibo limenyoka, korosho limepinda. Korosho linazaliwa limepinda, korosho linaiva limepinda, korosho linadondoka chini limepinda, korosho liingize jikoni lichome moto halinyoki limepinda, korosho liingize mdomoni litafune ling'ate limepinda halinyoki, korosho likiingia tumboni limepinda, korosho mpaka inaingia kaburini limepinda. Wasia wangu watatu, kina mama, mupendane. Mtume anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal humma. Mfano wa Waislamu wa kweli, mfano wa waumini wa kweli katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, katika kufanyiana upole kwao, ni kama mwili mmoja ambapo kiungo kikiuma mwili mzima unapata homa, unakosa raha na furaha. Kwa hiyo leo nakupeni siri, ukiona pahala Waislamu hawana umoja, hawana mshikamano, hawapendani, hawathaminiani, lao si moja, ukae ukifahamu wale ni Waislamu tu, lakini sio waumini, imani hawana. Na wewe hapo ulipo hapo, kama kuna watu na wachukia chukia roho kisokorokwinyo, imani una. Na Mtume kasema bila ya imani peponi hatuendi, na imani ikikamilika lazima tutapendana. Kwa nini tuchukiane wakati sisi ni Waislamu? Mungu wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, kibla chetu ni kimoja. Tatizo liko wapi? Kwa kina mama ni kuombeni, msiwe kama sisi wanaume, sisi tuna shida. Nyinyi kusema kweli siku hizi bana mnatupiga bao. Wanawake sasa hivi ukiwaita kwenye darsa, kwenye mihadhara, makongamano, ni wengi kuliko wanaume. Mna mwamko wa kidini kuliko wanaume, mna imani kuliko wanaume. Sisi wanaume mtihani, si wote, baadhi yetu ni mitihani. Hata mashehe baadhi yetu hatupendani, kisokorokwinyo. Tumefahamiana? Nyinyi mnatakiwa mtupige bao, nyinyi mnatakiwa mtuonyeshe imani ya kweli ni kupendana na sio kuchukiana. Wasia wangu watatu, shikamaneni, kuweni kitu kimoja, mupendane, muvumiliane, mkae mkifahamu ya kuwa hata wake wa mtume walikuwa wakipishana. Kupishana kupo, hata wale maswahaba wa kike walikuwa wanapishana, lakini walikuwa hawanuniani milele. Mtume anasema mwisho wa ugomvi baina ya Waislamu siku tatu. La yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin faman hajara wa mata dakhala an-nara. Si halali kwa Muislamu amkate, amuhame, amnunie Muislamu wenzake zaidi ya siku tatu. Mkigombana siku ya kwanza, siku ya pili, ikifika siku tatu mkiendeleza ugomvi, akitangulia mmoja wenu akafa, anaenda motoni. Oh, tusijuane, usinijue nisikujue.
Jeneza langu usiliguse. Au pa wakati ushakufa hata kigusa una habari gani? Na kwenye mazishi yangu usije. Tunakata udugu mimi na wewe. Eti Muislamu anatamka kabisa, ni sitaki udugu na wewe. Wewe utabakia kuwa Muislamu jina tu, sio muumini. Huna imani wewe. Kwa lazima mpendane kina mama. Muheshimiane, muaminiane. Hii michango inakuja kina Amirati hawa na wenzao uongozi wote hawa, hawa ni wacha Mungu. Msiwadhanie vibaya. Bana hizi ziko salama hizi kweli hizi? Sio zinaliwa hizi. Dhana mbaya muache. Wewe ukishachangia shilingi yako tayari Allah kashaipokea na thawabu umeshapata. Na mtu kama atakula, imekula kwake siku ya kiyama, ataenda kuadhibiwa. Na mimi naamini hawa ni waadilifu kabisa. Na nyinyi mnapaswa muaminiane, mpendane, muheshimiane, muwe kitu kimoja. Wasia wangu wa nne, kuweni karibu na watoto wenu. Mama ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto, asikudanganye mtu. Mlezi ni mwanamke, sio mwanaume. Watoto wengi leo mitaani wamelelewa na wanawake. Nyinyi mnapitia mengi sana. Mimi najua humu ndani hapa kuna wengine washatelekezwa, kuna wengine wanatafuta riziki wao wenyewe, wako kwenye ndoa, mwanaume hahangaiki, haleti chakula, hatunzi watoto wake. Uongo kweli? Na niwaambie waume zenu kupitia kongamano hili, Bwana Mtume anasema kafa bil mar'i ithman an yudayyi'a man ya'ulu, yatosha kabisa mtu kuchuma madhambi mbele ya Allah pindi anapotelekeza familia yake inayomtegemea. Mwanaume yeyote aliyeoa akachukua binti wa watu na akapata naye watoto, hahangaiki na riziki yao, kula yao, kunywa kwao, kuvaa kwao, malazi yao, yeye anarukaruka tu kama kunguru. Mwanaume yule siku ya Kiyama lazima asimamishwe katika mahakama ya Allah, aulizwe kwa nini ulikuwa hutunzi familia yako. Nyinyi ndiyo nani? Ndio walezi. Dunia ya sasa imebadilika. Huko nyuma wazazi walikuwa wanawahofia watoto wao wa kike. Mtoto wa kike wakati anaenda shule anapewa wasia, nasaha nyingi: mwanangu, mtu akikupa hela usikubali kuchukua. Mwanaume akikusogelea mwambie mistaki, mkimbie. Si ndivyo ilivyokuwa? Leo mambo eti yanabadilika, dalili za kiyama. Watoto wa kiume ndio wanageuka wanakuwa watoto wa kike. Malezi yanaporomoka kiasi ambacho mwanaume, mtoto wa kiume, Allah kamuumba kuwa ni mtoto wa kiume, akishakuwa kuwa anaharibiwa, eti anajiita anti, analegeza sauti, analegeza viungo, anatafuta mchumba wa kumuoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kina mama, musiposimama imara, watoto wetu wa kiume na wa kike watapotea. Sisi wanaume sio walezi, wengi wetu hatuna uchungu kuliko nyie. Na ukiangalia wanaume wote wakubwa duniani wamelelewa na mama zao. Alimamu Shafii, nani aliyemlea? Kazaliwa Imam Shafii akiwa yatima, mama yake ndo kapambana naye, anampeleka chuo, anakaa msikitini mlangoni. Watu wanadhani huyu mama ni ombaomba, anasema nimekuja kumleta mwanangu, namsubiri mpaka amalize kusoma. Imam Shafi kafikisha miaka 6 kashahifadhi Qur'ani nzima kwa usimamizi wa mama yake mzazi. Imam Ahmad bin Hanbal, mama yake mzazi ndiye aliyemfikisha huko alikofika. Kuweni karibu na watoto wenu wa kike na wa kiume, fuatilieni menendo yao, waangalieni. Na angalia Allah alivyokuwa mwadilifu. Pepo ya watoto hakujalia chini ya nyayo zetu sisi. Pepo Allah kajalia chini ya nyayo ya mama na sio baba. Mtume kasema. Sasa wewe ndio pepo, unaachaje huyu mwanao akapotea asiingie peponi na wewe? Tuwe makini, tuwakamate hawa watoto wakiwa hivi, Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi, na mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wangapi wananiahidi kuanzia sasa watakuwa karibu sana na watoto wao wa kike na wa kiume, watapiga nao stori, watawapa maneno ya kiimani, watawafundisha maadili, watawaambia hiki na hiki msifanye kwa ajili ya Allah na mtume wake. Wangapi? Tuone mikono juu. Takbir! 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 Kama mnaamua kulivalia njuga hilo, tumefanikiwa. Watoto wa kiume na wa kike wa Masasi watakuwa mashehe wakubwa insha Allah. Wasia wangu wa mwisho, kina mama, jitoeni katika dini kama mnavyojitoa hivi sasa. Kila wilaya takriban sasa hivi katika wilaya 6 za Mtwara mna maeneo mmewekeza. Taasisi yenu mmeisajili Wizara ya Mambo ya Ndani na mpaka RITA. Mafanikio makubwa sana haya. Nimekwenda kuonyeshwa hapo jengo ambalo tayari kwa unyonge wenu mmeweza kujenga wenyewe, lipo katika hatua ngumu sasa. Kule Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Watoto wa Dar es Salaam wanasema ujenzi unakwaga mgumu pale lugha inapobadilika. Kivipi? Si mnaona jengo limeshafunikwa hapa? Jengo lipo katika hatua gani? Finishing. Tayari lugha imebadilika, sio Kiswahili tena. Finishing, lugha ishabadilika hapo. Na ndiyo hatua ngumu ya ujenzi, sio kwenye kunyanyua jengo na kufunika, kumalizia jengo ndio wakaita wale wazungu ni finishing. Alafu kuna kitu wanakiita wiring, lugha ishabadilika, sio Kiswahili tena. Alafu kuna plastering, Alafu kuna skimming, alafu blundering, alafu yale ya maji yanaitwaje? Maji machafu na maji masafi, nataka nini ile? Plumbering. Ringi ringi ringi, ukisikia nyingi tu ujua tayari ndo hatua hiyo, ndo hatua ngumu ya ujenzi. Pamoja na kazi kubwa mlioifanya hapa, wallahi mmewekeza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mambo 7 yatamfuata mtu katika kaburi lake baada ya kufa kwake. Akaunti yake inasoma thawabu tu, kila wakati thawabu zinaingia tu. Katika mambo 7 anasema atakayejenga msikiti, mosi. Jambo la pili akasema atakayepanda mti watu wakafaidika na kivuli chake na matunda yake. Jambo la tatu akasema atakayeokoa mkondo wa maji ambao ulikuwa unataka kufa, akausaidia ukawa unaendelea kunufaisha watu, maji kwa ujumla. Lingine akasema atakayenunua misahafu akaweka wakfu, watu kila watakaposoma wanapata thawabu, yeye anapata thawabu na watu wanapata thawabu. Akasema mengi, au elimu. Na katika hadithi nyingine iliyo sahihi, mwanadamu atakapofariki matendo yake yote yatakatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza akasema sadaka endelevu. Hongereni mliojinyima mkajichanga haba na haba hujaza kibaba, mkaweza kujenga jengo hili hapo. Wallahi hamjatupa. Allah atakuonyesheni, Allah atakuonyesheni baraka ya mlichokitoa hapa duniani na akhera pia. Tulikwenda katika jengo, tulisema pale na viongozi wenu walikuwepo, na tulitoa wito kwa Waislamu popote pale walipo waendelee kuunga mkono. Lakini pamoja na hayo, Kwa sababu leo mgeni rasmi ndo nipo katika kongamano. Jana nimelifungua rasmi, na wasia wangu wa mwisho unasema jitoeni katika dini, pambanieni dini yenu, kwa sababu Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale watakaojitahidi kwa ajili yetu wakajitoa kwenye dini yetu tutawaongoza katika njia yetu. Sasa tunataka tuanze kwa akina baba na akina mama. Tuanze, kila mwenye nacho atoe cha kwake kwa ajili ya kutumia nafasi ya kongamano hili. Wakati huo na mimi kama mgeni rasmi niangalie nilicho nacho, lakini nikirudi Dar es Salaam, jiji la gharama, nitapaza sauti yangu kuomba Waislamu mbalimbali waweze kuwaunga mkono, kwanza jengo hili liweze kukamilika. Eneo mlilochagua pia zuri. Mimi mwenyewe nimefika pale, nimepapenda, chini ya mlima, raha tupu. Nikasema ningelikuwa naishi hapa Masasi, na mimi ningejenga nyumba pale mlimani pale mlipoweka jengo nyinyi. Sasa naanza na kina baba, si ndio? Arijalu qawwamuna ala nisai. Kwa nini wanaume wamekuwa ni wasimamizi juu ya wanawake? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu. Wanaume tumefanywa kuwa wasimamizi wa wanawake na tumefanywa kuwa ni juu ya wanawake. Moja ya sababu, kwa sababu sisi ndo watoaji. Hebu tuanze na wanaume. Tuanze na wanaume. Mimi ni mgeni, nimetoka kilomita 600. Wazazi wangu wawili wamekushatangulia mbele ya haki, walionilea wakanifikisha hapa nilipofika. Namwomba Allah awarahamu, awasamehe makosa yao na awalaze pahala pema peponi. Na kuombeeni na nyinyi kila ambaye amefiwa na mzazi, Allah awarahamu, awasamehe na awalaze pahala pema peponi. Sasa mimi ni mgeni, si ndio? Mimi si mgeni au nishakuwa mwenyeji? Bado bado kidogo eh? Sheikh Isa anasema wanaume waliokuwepo hawatoshi kushindana na nyinyi. Unaona unavyokuogopeni hawa? Nyie tu hamjiamini, lakini nyie mnatisha. Kwa taarifa yenu, mimi mke wangu huwa namuitaga bosi. Shehe mmoja akasema, mbona umeshikwa wewe? Nikamwambia kushikwa sunna. Asiponishika mke wangu nataka nishikwe na nani wewe? Kwa nini sasa unamuita bosi? Nikasema bosi huwa anakuagiza yeye, katulia ndani, anakupigia simu tu, usisahau gesi imeisha, njoo na gesi, mtungi wa gesi. Anakutumia message tena, wenyewe hawajui kuombaga tu, umeme umeisha, short message. Unahangaika mwanaume mzima na ushehe wako, unanunua umeme unamtumia, haya weka. Mnatutuma mtutumi? Anayetuma na anayetumwa nani bosi? Sasa Shaisa, njoo. Njoo huko, si mdogo wangu. Bosi wako sio bosi wako?
Bosi wangu.
Takbir! Kakubali na yeye vile vile na ushehe wake anatumwa. Sheikh Ahmedi, bosi wako sio bosi wako?
Bosi wangu.
Takbir! Anatumwa huyo. Samaki, leta mchele umeisha. Sheikh Ahmadi,
Bosi wangu.
Bosi wake. Takbir! Mzee Hashim, mnamuta maarufu madevu na utu uzima wake wote na ndevu nyeupe, atake asitake, tunamuuliza bosi wako sio bosi wako?
Bosi wangu.
Mnaona mnavotisha? Yaani shekhe na madevu yote meupe mnamtuma. Namalizia hapa Shekhe Ali alinitembelea hapa ofisini huyu na ujanja wake. Hebu tuambie wewe na yeye nani bosi?
Mke wangu bosi.
Mke wake bosi. Mashi, wewe umekaa safu ya kwanza? Umekaa safu ya kwanza hata kama umekuja na mimi lakini lazima usimame. Sema basi wewe bosi, bosi yeye.
Bosi yeye.
Kwa hiyo Sheikh Kishki anaposema mke wangu ndio bosi wangu, anapatia anakosea? Wangapi kuanzia leo, wangapi na wao wanataka waitwe mabosi?
Angalieni, angalieni mabosi hawa, mbona wengine hamjiamini? Takbir! Takbir! Ni mimi kama mgeni rasmi, na kwa sababu nimetoka safari na naelekea safari Disemba tarehe 6, nitakwenda nje mwezi mzima kidawa pia. Kwa haraka haraka mimi nafungua kongamano hili kwa pesa ndogo sana. Mtanisamehe sana kwa hilo, katibu wangu nipe pesa ndogo sana. Nafungua kwa shilingi milioni 1.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Naam, kwa niaba yangu na kama nilivyosema nawatolea wazazi wangu wawili, na inshallah Allah hatojalia kuwa ndio mchango wetu wa mwisho, tutaendelea kuhimizana. Baada ya kusema hayo, kwa kweli nawashukuru sana sana zaidi ya sana kwa mwaliko huu. Masasi ni mara ya kwanza nakuja kidawa. Nilikuwa nikipita tu kuelekea Msumbiji miaka hiyo, kabla Msumbiji haijawa na vurugu, lakini leo rasmi mmenialika. Allah ajalie da'wa zote nazofanya kipindi hiki ambacho nipo hapa Masasi, ajalie nyinyi mpate thawabu, ndio mlioniitisha, na mimi nipate thawabu na wenzangu kwa ujumla. Pale nilipopatia jamani taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia au likatokea lolote, ni mapungufu ya kibinadamu, msinichukulie, msinikasirikie, ndo mjue ubinadamu huo. Na sisi tena mashehe wa Dar es Salaam, mashehe wa Temeke, wilaya ya Makeke, watu wake hawapendi upweke, na ukikaa vibaya wanaweza kukupiga mateke. Kwa hiyo msinichukulie sana, mchukulie shehe wetu bado kijana. Au mnaniona jamani? Kijana au ushakuwa kama Sheikh Hashimu hapa? Bado nadai, au sio? Takbir! Takbir! Safari nyingine Allah kijalia, nimewapenda watu wa Masasi, nimeipenda Masasi. Jana Ijumaa palikuwa mshike mshike hapa, video zinasambaa dunia nzima, natumiwa jinsi Waislamu walivyokuwa wakinigombea. Wengine wanapanda kwenye gari wanasafisha gari langu, wanasema shehe, hakika wamekupenda sana. Nikasema na mimi nimewapenda, na siku nyingine wakinialika nitawaitikia, na fursa ikipatikana nitakuja na wifi yenu siku moja, bosi wangu mumuone.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.